Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, karibu ndugu yangu katika majilisi yetu ya ilmu, na leo bimashiatillahi tunaendelea na somo letu la nahwu katika sharhu Dahlani liajrumia. Tuliishia katika walmufidu ma afada faidatan yahsunu sukutu alaiha. Tulianza katika somo letu hilo tukielezea alkalamu huwa lafdhu almurakkabu almufidu bilwadai, tukaelezea kuwa maneno alkalamu, maneno yakafafanuliwa ni lafdhi, yani matamshi almurakkabu yaliyopandana bimaana zaidi ya moja, almufidu yenye kuleta faida bilwadhi, kwa utaratibu au kwa mpangilio. Tukafafanua alkalamu, ndio ikafafanuliwa hapo, lafdhi pia ikafafanuliwa na murakkabu, tukaishia katika almufidu, bado ndio ikawa kuifafanua. Kwa hiyo nasema walmufidu maana yake yenye kuleta faida, ma afada faidata ni yale yanayoleta faida, yahsunu sukutu alaiha, ni bora kuyanyamazia, min almutakalimi, mzungumzaji, wasami, na msikilizaji. Ka qama Zaidi, kama kusema qama Zaidu, amesimama Zaidi, au useme wa Zaidu qaimun, na Zaidu ni mwenye kusimama. Fa in kila minhuma, anasema kila katika hizo sentensi mbili, afada faidata yahsunu sukutu alaiha, zinafidisha au inaleta faida ambayo ni bora kunyamazia, min almutakallimi, mzungumzaji, wasami, na msikilizaji. Waya ikhbari biqiyami Zaidi, nayo ni kutolea habari kwa kusimama Zaidi au kisimamo cha Zaidi. Fa inna samia idha samia dhalika la yandhuru shay'an akhara, hakika msikilizaji akishasikia hatohitaji chochote. Yatawaqaf, atanyamaza, alaiha tamaman kalama alkalam, atanyamaza atatulia. Manake kwa sababu gani? Yayo maneno yametimia, manake haya yana swali ndani yake kujiuliza mtu. Wayahsun aidan sukutu limutakallimi, na vivyo hivyo ata ni bora kunyamaza yule mzungumzaji. Wa kharaja bilmufidi, na yanatoka ambayo katika si yenye faida. Almurakkabu mpandano, ghair mufidi, sentensi isiyo na faida. Nahu, mfano ghulamu Zaidin, mtoto wa Zaidi au kijana wa Zaidi. Hii sio sentensi yenye faida. Si ni mpandano, ni sentensi, yani almurakkabu ni sentensi. Hii ghulamu Zaidi ni murakkabu, ni sentensi, lakini ghairi mufidi, si yenye faida. Min ghairi isnadi shay'in ilayhi, pasi na kuegemezwa chochote katika hiyo sentensi, manake haijakamilika. Wa in qama Zaidu, na sentensi nyingine inasema ikiwa atasimama, ikiwa amesimama Zaidi. Wa in qama Zaidi, ikiwa amesimama Zaidi. Fa in tamama, hakika hii anasema fa in tamama faidatan fihi, kwa hakika tamama faidatan fihi tawaquf ala dhakara jawabu sharti. Hii fa in manake in hiyo ili ikamilike, manake tunasema kwamba itahitaji kutajwa jawabu la sharti, manake in ikiwa Amesimama Zaidi. Maanake itahitaji majibu mbeleni, sawa. Kama vile useme ikiwa utakuja nitakupokea, maanake mtu atauliza ikiwa vipi sasa. Kwa hiyo in qama Zaidu, bimaana mtu atajiuliza ikiwa alisimama, amesimama vipi? Fa in tamama faidata fihi yatawaqaf ala dhakara jawabi sharti, bimaana itatakiwa ipatikane jawabu sharti, kwa sababu hii ni seme inaleta katika nini jawabu sharti lipatikane, maanake in ni sharti. Fala yusama kila kullu min mithalaini, aisemi katika mifano miwili kalaman inda nuhat, aisemi kwa watu wa nahwu kwamba hiyo mifano miwili gulamu Zaidi na wa inqama Zaidi, kwamba hizo ni nini maneno inda nuhat, kwa wataalamu wa nini wa nahwu, kwa sababu ili yawe maneno iwe lafdhu almurakkabu almufidu bilwadhi. Sawa. Wa qawlu, na kauli yake aliposema bilwadhi, kwa utaratibu, anasema fassarahu ba'dhuhum bilqasdi, wamefasiri baadhi yao kwa kukusudia kwamba kilichokusudiwa bilwadhi, kwa kukusudia manake bimaana nasema bilqasdi kwamba kwa mpangilio. Fassarahu ba'dhuhum bilqasdi, kwa makusudi, manake yaliyokusudiwa, ndio manake ndio tunasema kwamba lafdhu almurakkabu almufid bilwadhi, tamshi lililopandana lenye kuleta faida kwa mpangilio, bimaana walivyofasiri wengine biqasdi, kwa mpangilio. Fakharaja ghairi almaqsud, na inatoka ile lisilokusudiwa, ka kalami, kama vile maneno ya anaim, mtu aliyelala. Kwa mfano mtu aliyelala akawa anaongea, yanatoka katika haya maneno ambayo inakuwa ni ghairi maksudi, kwa sababu mtu anazungumza maneno ambayo yatakuwa hayaeleweki, hayajakusudiwa. Wasahi, na mwenda wazimu, mtu mwenye kichaa. Fala yusamma kalaman inda nahat, na wala hayasemi kwamba maneno ya mtu aliyelala au mwendawazimu kuwa ni maneno, hayasemi kwamba hayo ni maneno kwa wataalamu wa nahwu. Wa baadhuhum fassarahu, na baadhi yao walikusudia, walifasiri bilwadhi, kwa hiyo neno bilwadhi maanake kwa mpangilio, maanake bilwadhi alarabii, kwa mpangilio wa Kiarabu. Fakharaja kalama alajami, yanatoka maneno ya ajami wasiokuwa Waarabu, katulki, kama maneno ya Waturuki, walbarbari, na au mabeberu wengine manake. Fala yusamma kalaman, na pia hayo hayasemi kuwa ni maneno inda nuhat, kwa wataalamu wa nahau. Mithalu ma majtamaa fihi alquyud albat. Anasema mithalu ma ijtamaa fihi alqu'ud quyudi albat, mfano wa kile kinachokizi masharti manne ni qama Zaidun wa Zaidun qaimu. Sentensi hiyo kwamba amesimama Zaidu na Zaidu ni mwenye kusimama. Hizi ndizo sentensi ambazo zinakidhi yale masharti manne ambayo nini? Alkalamu manake lafdhun almurakkabu almufidu bilwadhi. Umeona? Sawa? Lafdhun la kwanza tamshi, Almurakabu la pili, mpandano, maanake imeunganika maneno zaidi ya moja. La pili. Almufidu, lenye kuleta faida. Tatu, bilwadhi, kwa mpangilio. Kwa hiyo hiyo nasema ndio mfano ambayo yenye kukidhi nini? Mfano yenye kukidhi masharti. Falilmithali alawali fi'lu wa fa'il, mfano wa kwanza ni kitendo na mtendaji. Qama Zaidu, amesimama Zaidu. Qama ni fi'lu, Zaidu fa'ilu. Sawa. Wathani, na wa pili, mubtada wa khabari, ambapo nini? Zaidun qaimun, Zaidu ni mwenye kusimama. Wa kullu min mithalaini lafdhu, na kila katika hiyo mifano miwili ni matamshi almurakkabu, yaliyopandana, mufidu, yenye kuleta faida, bilwadhi, kwa mpangilio au kwa makusudi au kwa utaratibu, fahuwa kalamun, hayo ni maneno. Kwa hiyo hilo somo limeishia hapo, ufafanuzi wa somo hilo la darasa la kwanza tuanza nalo, imeishia hapo biidhnillah, inshallah taala.